Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu. Leo Mungu ametupa neema na ametupa topic ya kujifunza. Leo tuna mambo saba au haya maombi saba yanamfanya Mungu atabasamu, acheke, afurahi juu yako, maisha yako, uzao wako, hatima yako, usiku na mchana. Mamilioni ya watu hatujui namna ya kumpendeza Mungu, lakini neno la Mungu linasema, kusoma Yohana, atakayenipenda ndiye atakayeniona. Lakini pia anasema atakayenipenda ni mtu gani? Yule anayelishika neno langu. Na ukisoma Waibrania 11, Waibrania 11:6, maandiko anasema lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na imani lazima ije kwa kusikia neno la Kristo. Na imani isiyo na matendo imekufa, Yakobo 2 mstari wa 26. Basi nataka tuzungumze juu ya maombi haya, ukiwa unayaendesha, ukiwa unayaomba, mimi nakupa uhakika utamwona Mungu akifanya mambo makubwa, akitengeneza uhusiano mzuri na wewe, lakini akikulinda katika njia zako zote. Na hapo ndipo utakapogundua kwamba yupo Mungu mbinguni anayetaka kukuokoa. Maombi ya kwanza ni maombi ya shukrani na sifa. Zaburi 100 mstari wa 4, maandiko yanasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye malango ya Mungu, Mungu ni Mungu unayependa sifa, anayependa utukufu, anayependa kubarikiwa, kuinuliwa, kutukuzwa. Ukifanya hivyo basi utamwona Mungu kwenye maisha yako. Sio unaingia kwenye kuomba unaanza na vunja na haribu, wewe shetani. Kwa hiyo ina maana shetani ambaye aliumbwa na Mungu unampa kipaumbele kuliko Mungu. Maombi yaliyo feki ni yale ambayo asilimia karibu 90 ni kukemea, kuvunja na kuharibu na kumtangaza shetani kuliko kumsifu na kumtukuza Mungu. Gawa maombi yako makubwa yawe ni kumtukuza Mungu, alafu ukimtukuza ataondoa uchafu, kuliko kupambana kuwa kila wakati unazoa uchafu. Ni vizuri ungeweka ukuta au ungeweka bati ili liwe linazuia. Kwa hiyo kuwa na Mungu karibu ni kuweka ukuta, kuweka bati kwenye maisha yako, ili hata uchafu ukija ukute una boma la shaba umezungukwa, kuliko kufungua mlango mbwa anaingia alafu unaanza kuwaua ndani. Ni bora ufunge mlango. Kufunga mlango ni pamoja na kumweka Mungu azingire maisha yako. Kitu cha pili ni kuomba rehema na msamaha na moyo uliopondeka na kuvunjika. Zaburi ya 51 utaweza kuona Daudi alipotenda dhambi alikimbilia moja kwa moja kuomba rehema. Kuomba rehema na kusamehe ni jambo ambalo Mungu analiangalia sana, kwa sababu wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba atatusamehe. Lakini ukiangalia Mathayo sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anakuambia heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Lakini ukiangalia Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 38 anatuasa tuachilie, turehemu, tusamehe, tuwapende maadui na mambo kama hayo. Kwa tunaposamehe tukaomba maombi ya kuwapenda maadui, kuwasamehe wote waliotukosea, kuachilia wote waliotushikilia na kuwa tayari kuishi maisha ambayo hayana uchungu na kumwachia Mungu kisasi chake, tutaweza kufanya mambo makubwa. Tatu ni maombi ya kunena kwa lugha. Maandiko anasema anenaye kwa lugha anaongea na Mungu, anaongea na malaika. Lakini Warumi 8:26 anakuambia Roho kadhalika, Roho naye hutusaidia kuomba, maana sisi hatujui namna ya kuomba, lakini Roho yeye anajua namna ya kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anachunguza roho, basi anaweza kujua. Roho anaweza kuchunguza roho yako na kujua unahitaji nini, kwa hiyo akakuombea. Kujifunze kunena kwa lugha. Soma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na 14, utagundua hichi ninachomaanisha. Kwa kunena kwa lugha Ni kumruhusu Roho Mtakatifu akuombee, kwa sababu ni karama ya Roho Mtakatifu. Lakini pia unaweza kumwomba na kufasiri ili ujue unaomba nini. Lakini unaweza kuproject, kuwaza nataka niombee nini, alafu unaanza kunena kwa lugha. Ile projection, na maana Roho Mtakatifu yeye ataombea hicho, lakini pia ataweza kupangilia pia maombi ambayo kulingana na kile ambacho kinaendana na mapenzi ya Mungu, au yale maombi yako anaweza kuyageuza yaweke kwenye mfumo ambao unampendeza Mungu ili ajibiwe. Nne ni maombi ya kusimamia neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana 6:63, maandiko yanasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho na ni uzima. Ukiwa unasimamia neno, unapata roho wa Mungu anaingia ndani yako na anakupa uzima. Lakini Yeremia 1:12 Mungu anakwambia anaangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo neno lake unapolisimamia Mungu atalitimiza, kwa sababu Mungu si Mungu wa story story ambazo ziko nje ya neno lake. Ndio maana akasema atakayenipenda ndiye atakayeniona, na anayenipenda ni yule anayelishika neno langu. Lakini Zaburi 107:20 ameweka wazi, Mungu amesema kabisa kwamba analituma neno linawaponya wote. Na Yesu mwenyewe alikuwa ni neno, alikuja kwetu akakaa kwetu. Na ndio maana ukisoma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10, sura ya 19 mstari wa 13, tunaona neno la Mungu ni Yesu mwenyewe mbinguni. Na mbinguni kinachomshuhudia Yesu Kristo ni neno ambaye ni yeye mwenyewe, ni Baba na Roho. Na hapa duniani ni damu, maji na Roho. Kwa hiyo haya ni mambo lazima uyajue. Kwa hiyo simamia neno katika kuomba. Tano, kwa mfano nikutolee labda mfano. Unaweza uchukue neno kwa mfano Zaburi 118 mstari wa 17 linalosema sitokufa bali nitaishi na nitasimulia matendo makuu ya Mungu, au Mathayo 15:13 kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, au Isaya 54:17 kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa, au ile Luka 10:19 inayosema nimepewa mamlaka. Kwa unasimamia kwamba sitokufa bali nitaishi, hakuna uchawi juu yako Bwana, uganga juu ya Israeli, hakuna uchawi juu yangu. Na kwa hiyo unakuwa unalisimamia neno, unajitamkia wewe na kile unachotaka kitamkiwe, labda kama ni nyumba, familia, watoto, kazi, biashara, na utaona Mungu akitenda, kwa sababu haya maombi nimeyaomba, nimeongoza watu wengi na wamemwona Mungu akifanya. Mungu anachohitaji mtu anapokuwa anaomba azingatie vitu vikuu viwili vikuu. Kwanza ni neno lake, lakini pia ni kunena kwa lugha. Ina maana Roho Mtakatifu asaidie, kwa sababu sisi wanadamu hatujui kuomba, ila karama ya Roho mwenyewe ya kunena anaweza kutusaidia kuomba. Hayo maombi ya aina mbili Mungu anayajibu yote kirahisi kwa jina la Yesu. Kinachotakiwa pale, ujitahidi uwe mtakatifu, ujitahidi kuacha dhambi, kuacha uzinzi, kuacha ushoga, kuacha ulawiti, kuacha maneno mabaya, uchungu, kutosamehe, ili asije ikawa ni kizuizi cha maombi yako. Lakini kitu cha tano ni maombi ya kuomba roho iliyopondeka, roho ya unyonge, roho ya upole, roho safi au moyo safi, roho inayotetemeka inaposikiliza sauti ya Mungu. Soma Isaya 66 mstari wa 2. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ndio nitakaoangalia. Kwanza lazima wawe wanyonge, lakini pili wanaotetemeka wanaposikiliza neno langu, lakini tatu waliopondeka na kuvunjika, wenye mioyo iliyopondeka na kuvunjika. Lakini pia maandiko yameweka wazi kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 8, anakuambia heri wenye moyo safi watamwona Bwana, heri wapatanishi. Kwa hayo unatakiwa ujifunze kuyaishi. Lakini pia soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka 48, utagundua ukiwapenda maadui na usipohukumu Mungu atakusaidia. Lakini pia soma kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 20 mpaka 38. Na maana ukizingatia hayo, kutohukumu, ukaachilia, ukasamehe, Mungu utamuona kwenye maisha yako. Lakini pia ukiwa mpole, mnyenyekevu kama Yesu alivyosema, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mzigo wangu ni laini na nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, njooni kwangu nanyi mtapata raha. Na tunaona Musa aliweza kufanikiwa na akawa nabii mkubwa sana wa kipindi hicho, kwa sababu alikuwa ni mpole, alikuwa ni mpole na mnyenyekevu. Na neno linasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Soma kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 8. Lakini sita, maombi ya sita ni maombi ya kuomba hekima ya Mungu, roho saba za Mungu, matunda 9 ya Roho Mtakatifu, Karama 9 za Roho Mtakatifu na huduma 5 za Yesu Kristo. Soma kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2. Soma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 9. Soma kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 12, na mwisho malizia kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 22 mpaka 23. Haya nayokufundisha ukiyaombea, Mungu atakusaidia sana. Lakini mwisho kabisa ni maombi ya mwongozo wa Mungu, mwongozo wa Roho Mtakatifu, mwongozo wa kuonesha wewe ni mtu unahitaji msaada wa Mungu. Soma Mathayo 9:6 mpaka 13. Tunaona unapoomba mapenzi ya Mungu kutimia na ufalme wa Mungu kutimia kwenye maisha yako, una possibility kubwa ya kuwa ambassador au kuwa wakili wa Kristo hapa duniani. Kumbuka Yesu anatafuta mawakili. Shetani kama jinsi anavyowalazimisha watoto kuingiza kwenye vyama vya kichawi, kama jinsi shetani anavyowatumia watu wengi kumwasi Mungu, ndivyo Mungu pia anahitaji watu wengi wajitoe kwa ajili ya utukufu wake ili wengi wamjue Mungu. Kwa unapojitoa kama ambassador kuombea ufalme wake ufike hapa duniani, kuombea mapenzi yake yafike hapa duniani, Mungu atakupenda, Mungu atakuinua, Mungu atakutumia na Mungu atakuwezesha ili uweze kushinda ulimwengu na ili akutumie. Mungu akupe neema, akupe uweza, akupe nguvu na mamlaka, na nguvu ya kumjua zaidi, na nguvu ya kutembea na uweza wa Mungu ili uweze kutawala na kufanikiwa kirahisi hapa duniani. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.